Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kikongwe Masasila Kibuta mwenye umri wa miaka 102 aliyezua gumzo baada ya kufunga ndoa na Chema mwenye umri wa miaka 90 wakiwa na umri mkubwa amefariki dunia zikiwa ni siku 60 baada ya kufunga pingu za maisha na mpendwa wake. Kibuta na mke wake waliingia kwenye historia ya wenza wenye umri mkubwa kufunga pingu za maisha katika kanisa Katoliki kigango cha Nyamazungo, parokia ya Ngoma Mtiba, wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza, Juni 17 mwaka huu. Kwa mujibu wa mtoto wake Alphonse Masasila, amesema baba yake alifariki dunia Agosti 15 wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza. Taarifa kutoka ofisi ya muuguzi mkuu wa hospitali teule ya wilaya ya Sengerema zimesema mzee Kibuta alipokelewa hospitalini hapo Agosti 11 huku akisumbuliwa na magonjwa mbalimbali, na Agosti 15 majira saa 12 na dakika 4 alfajiri alipoteza maisha, huku chanzo cha kifo chake kikitajwa kuwa ni malaria na figo zake kushindwa kufanya kazi. Mtoto wa marehemu amesema mazishi yatafanyika Agosti 18 mwaka huu nyumbani kwake kijiji cha Nyamazugo wilayani Sengerema mkoani Mwanza. Enzi za uhai wake baada ya kufunga ndoa, Masasila alisema amefunga ndoa hiyo ili siku akitoka duniani akaonane na Mungu baada ya kutimiza agano la ndoa takatifu.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.